Kisha muangalie. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwataka kwamba wasije wakafikwa na hali waliofikwa na wale ambao waliopita kabla yao. Thumma ndhuru kaifa kana aqibatu almukadhibin, kisha muangalie vipi ulikuwa mwisho ya wale wenye kukadhibisha. Katika Qur'ani wakati mwingine kuna baadhi ya miujiza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaja. Sehemu nyingi Mwenyezi Mungu anapoamrisha watu watembee waangalie dunia, basi nyuma yake huo kumetajwa Qur'ani. Kana kwamba Mwenyezi Mungu anatutaka tusome Qur'ani alafu anataka tusome ulimwengu. Na ni kweli, kwa sababu aya za Qur'ani hata kuziteremsha katika maisha ya watu mpaka dunia ujue mazingira. Na ambapo wanachuoni wakati mwingine anaweza akawa kipindi fulani akatoa hukumu fulani, miaka miwili mitatu imepita atoa hukumu nyingine, jambo lile lile, kwa sababu kuna baadhi ya ahkamu zinabadilika kutokana na mabadiliko ya watu vile walivyo. Hebu tuitafute Qur'ani nyuma hapo imetaja sehemu gani? Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia tusome ulimwengu, basi mara nyingi inakuwa ametaja Qur'ani. Na ukiangalia ndani ya sura kweli Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja. Kwenye aya gani? Qawlu Subhanahu wa Ta'ala, walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas falamasuhu biaydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Lau kama tungekuteremshia kitabu fi qirtas falamasuhu biaydihim, wakakishika. Yani maana yake ingekuwa sio Jibril anakuja kukusomea, ingekuwa wateremshiwa maandishi kwamba imeshaandikwa. Falamasuhu biaydihim, wakaishika kwa mikono yao. Laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Ndio utakuta ndani ya Qur'an subhanallah, katika aya nyingi sana Mwenyezi Mungu akitaja ulimwengu kuusoma, basi atataja Qur'an, au ataje Qur'an alafu ataje ulimwengu. Angalia katika sura Al-A'raf, afwa, katika sura Al-Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, na inakwenda vizuri hasa kwenye tafsiri ya Sheikh Saadi, tafsiri Karimu Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, pale Mwenyezi Mungu aliposema kwenye aya ya 138, qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadha bayanu linnas. Aya 138 Al Imran, afwa, naam, 38. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadha bayanu linnas, hii Qur'ani imekuja kuwa ni ubainifu kwa watu, wa huda, na ni mwongozo, wa mau'izatu lilmuttaqin, na ni mau'idha kwa wacha Mungu, wa huda wa mau'izatu lilmuttaqin. Kabla yake Mwenyezi Mungu atasema qad khalat min qablikum sunanu fasiru fil ard, zimepita kabla yenu nyinyi sunanu, yani imepita manake matukio mengi. Sasa fasiru fil ardi, tembeeni katika ardhi, fandhuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Kwa hiyo utaangalia aya nyingi za Qur'ani, ima itangulie Qur'ani kwanza alafu utaje ulimwengu, au utaje ulimwengu alafu utaje Qur'ani. Na ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mtiririko wa aya nyingi sana hivi. Na mimi naomba hii faida moja kubwa sana katika, na pia wanasema wanachuoni ni dalili ya kuonyesha kwamba unapoifahamu Qur'ani utakuwa ufahamu ulimwengu vile unavyokwenda, ili upate kuziteremsha zile aya na matukio ya watu. Sababu wakati mwingine unaweza kuchukua aya ukaiteremsha katika matukio ya watu, yani wewe tafsiri yako vile unavyotoa na ile aya inavyosema inaweza kukaa kwa baina al-mashriq wal maghrib. Tutoe mfano mwingine, mfano wa mwisho, sababu nikisema hivi nikasoma aya nyingi. Angalia katika Suratul Waqi'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja pia mfano huu katika hii sura na kutuonyesha kwamba namna gani ulimwengu vile ulivyo. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya ya 76, qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, na hapa Limawaqi nujum, manake mapitio sayari za zile nyota. Mwenyezi Mungu akaapa, kisha akasema wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, hicho ni kiapo kikubwa kama nyinyi mnatambua. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, kisha innahu laqur'anun, innahu laqur'anun. Pale Mwenyezi Mungu alipoapa na sayari, maana yake ni ulimwengu, alafu ghafla imefuata Qur'an. Na ukiziangalia ni aya nyingi zimekuja. Hata katika sura Al-Imran pia Mwenyezi Mungu pia katika aya nyingine ambayo hatujaitaja, tunakuta mara nyingi sana taja Qur'an, taja ulimwengu, taja Qur'an, taja ulimwengu. Kwa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-An'am, Mwenyezi Mungu aliposema kul siru fil ardi, tembeeni katika ardhi, thumma ndhuru, kisha mtazame. Katika baadhi ya aya nyingine sema fandhuru, thumma ndhuru kaifa kana aqibatu almukaththibin. Zamakhshari kwenye tafsiri yake Al-Kashaf, ambayo tafsiri hii pamoja na matatizo yake amelikuwa nayo, lakini tafsiri moja nzuri sana. Sema tu mara nyingi haruhusiwi mtu kuisoma kama hajafikia level fulani. Anaweza akameza vitu ambavyo hatakiwi kuvimeza kwa sababu anaweza akashindwa kuvitapika. Zamakhshari mwanachuoni mmoja mzuri kwenye masuala ya lugha, hata sehemu nyingi sana mashallah kuweza kutia tia mafundi mbalimbali, ndio tunakuta wanachuoni wanaipenda tafsiri hii pamoja na matatizo yake, ila tu utakuta wanachuoni wamesema vitabu kama hivi visisomwe ila mwanafunzi ambaye amefikia level fulani. Humu mwetu sema tu, humu mwetu imefikia kwamba hata ukifika level fulani ukisoma pia uweza ukatolewa nje tena usijitaje. Wasomesha kitabu fulani, jamani, hakuna nyama ambayo haina mfupa. Hakuna nyama ambayo haina mfupa. Maadamu watu wawatolea watu mifupa alafu ukawapa nyama, haina tatizo. Na ni maneno wanachuoni nasema hivi, hakuna nyama ambayo haina mfupa. Swali linakuja hapa, swali moja la kibuka sema hivi, thumma ndhuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Hii kaifa kana au kaifa kanat, sababu aqiba ni muannath. Thumma ndhuru kaifa kana aqiba, imekuja kana alafu imekuja aqiba. Aqiba ni muannath, ingekuwa kaifa kanat, imekuja kaifa kana, kaifa kana aqibatul mukaththibin. Sio kaja na virabu vyako vya uongo. Qul, hii utakuta katika aya chache hizi tunazosoma Mwenyezi Mungu anamwambia mtume Mwenyezi Mungu kul kul kul, anamlakinisha. Na wanaochuoni rahimahullah, huwezi kuamini, wamefanya kazi mpaka wamezihesabu hizi kul zimekuja ngapi kwenye Qur'an. Hizi kul kwenye Qur'an wamezihesabu moja mpaka mwisho, wanasema zimekuja ngapi mpaka mwisho ni kul a'udhu birabbin nas. Na hii ni kuonyesha subhanallah, wanachuoni hawakubakisha kitu ndani ya Qur'an. Na hii ni kuifanyia kazi aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba tumeteremsha ukumbusho na sisi tutauhifadhi. Kuhifadhi ya Mwenyezi Mungu kujalia kupatikana watu au kuandaa watu ambao wataweza kuifanyia kazi Qur'an katika hali kama hii. Angalia kwenye aya chache tutakazosoma hizi, Mwenyezi Mungu anavyozungumzia kul. Qul liman ma fi samawati wal ardh, waambie liman ma fi samawati, ni milki ya nani vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Ya swali Mwenyezi Mungu anauliza, kisha ambia qul lillah, mwambie ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwenyezi Mungu anauliza alafu anajijibu. Wanasema je, usulubi huu upo katika lugha kweli? Ujiulize alafu ujibu mwenyewe. Muulize hii nyumba hii ni ya nani? Mtu ameshangaa shangaa, basi hii nyumba hii nyumba yangu. Waulize, wanasema wanachuoni usulubi upo katika lugha, hasa likiwa lile jawabu liko wazi, hakuna mtu ambaye analikataa.
Basi unaweza ukauliza alafu ukajibu wewe mwenyewe, sababu jibu hili hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza akalikataa. Qul, waambie, man fi samawati wal ardi, ni milki ya nani vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini? Qul lillah, waambie ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kataba ala nafsihi arrahma, Mwenyezi Mungu ameandika, Mwenyezi Mungu amewajibisha katika nafsi yake rahma. Kataba ala nafsi rahma, ameandika, amewajibisha Mwenyezi Mungu katika nafsi yake rahma. Mpaka imekuja hadithi moja nzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi moja nzuri, hadithi al-Qudsi, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika kitabu kipo katika arshi yake, kimeandikwa hivi: inna rahmati sabaqat ghadabi, rahma zangu zimeitangulia chuki yangu. Huruma kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi hata kuliko chuki. Inna rahmati sabaqat ghadabi. Bali riwaya nyingine Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, inna rahmati taghlibu ghadabi, rahma zangu zinashinda. Huku asema zimetangulia, huku asema Mwenyezi Mungu zinashinda, zimefinika chuki zangu. Kataba ala nafsi rahma, Mwenyezi Mungu amewajibisha katika nafsi yake huruma. Mpaka ametaja Ibn Kathir rahimahullah, akataja kisa kama kikithibiti, wallahi ni kisa kimoja cha ajabu, akifanya ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema na haya Ibn Kathir kwenye Bidaya wa Nihaya, kama sitosahau, akasema kwamba kuna watu wawili baada ya kuhukumiwa kuingia kwenye moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atasema wachukueni mwapeleke motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na adhabu ya Jahannam. Wakipelekwa, kuna mmoja atageuka nyuma, mtazame Mwenyezi Mungu. Atageuka. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ambaye warudishe, kisha amuulize kitu gani kimekufanya mimi nilipotoa amri peleke motoni ugeuke nyuma, nimekudhulumu? Ambaye la. Je, una mema ambayo umefanya kwa baba? Hapana. Sasa kitu gani kimekufanya ugeuke? Atasema yule aliyogeuka, ndiye Mwenyezi Mungu, balaghani anka, imenifikia hadithi kwamba umeisema wewe kwamba inna rahmati sabaqat ghadabi, rahma zangu zimetangulia ghadhabu zangu. Kwa wale nilikuwa nina tamaa mno zitanienea rahma zako, kwa sababu rahma zako ni nyingi, nilitaraji zitanienea. Anasema Ibn Kathir rahimahullah kwenye Bidaya Nihaya, Mwenyezi Mungu atamrisha mfungueni mumpeleke kwenye janna. Na ndio maana mtu akiwa anakufa, akiwa katika hali ngumu, atakiwa akumbushwe hadithi za rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu, ili afe ana dhana njema na rahma za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika baadhi ya wanawachuoni walinyamaza kumkufurisha Hajjaji, kwa sababu kabla hajakufa kwa siku chache ambia ya Rabb, waja wako wanavyoniangalia mimi, wanavyonitukana, kana kwamba hutonisamehe. Mwenyezi Mungu rahma zako ni pana na mimi nataraji zitanienea. Maneno haya walinyamaza kimya wanawachuoni. Nimesema Ibn Kathir pia katika Bidaya ni haya, akatiwa mtaja Hajjaji, akamtaja sifa zake mbaya alizokuwa nazo, alafu akataja mwisho wake mwema aliokuwa nao. Maana aliulizwa Hajjaji, hebu nisifie wewe ukoje? Sema inni lajuju haqudun hasudu. Kaambia sifa hizo hazikusanyiki isipokuwa kwa Ibilisi. Lajuju haqudun hasudu. Ambaye nisifie, sema anisamee, sema nisifie sifa zako wewe. Wewe ukoje? Ambaye nisamee, sema asikusamee, nisifie. Akamsifia sifa tatu. Akamwambia wallahi sifa hizo hazikusanyiki isipokuwa kwa Ibilisi. Lajuju ni mtu anapenda ugomvi. Haqudu ni mtu ambaye ana vifundo sana, simsamehe mtu haraka. Hasudu ni mtu ambaye ana hasadi nyingi. Yule ambaye alikuwa ni amiri ndio na sifa hizi hazikusanyiki isipokuwa kwa Ibilisi. Lakini mwisho wake ukawa mzuri. Ndio anaondoka duniani, anambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waja wako wanaponitusi kana kwamba Mwenyezi Mungu hutonisamehe, lakini rahma zako Mwenyezi Mungu ni pana na taraji zitanienea. Mpaka imekuja iliposhuka aya katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliposema kwamba rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu zimeenea katika kila kitu. Wanasema Ibilisi alisema wa ana shay, na mimi ni kitu. Mwenyezi Mungu anasema hapana, nitaziandika au zitawapata wale ambao ni wacha Mungu. Wakatoka Ibilisi na watu wengine. Bali mpaka siku ya Kiyama pia kutokana na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna viumbe watakapokuwa wanasamehewa, mpaka imekuja na kusema maneno haya ameyasema hata Ibn Qayyim Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Raf'ul Malam, anasema watu watakaposamehewa watasamehewa mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu asema mbaki mimi sasa, kwa sababu mitume washaomba shafaa, watu wema washaomba shafaa, mashahidi washaomba shafaa, asema mbaki mimi sasa kuwasamehe waja wangu. Mwenyezi Mungu atawasamehe waja wake mpaka Ibilisi atanyanyua kichwa akidhani na yeye pia atapata msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja wanasema wanawachuoni hadithi za rahma za Mwenyezi Mungu hawasomei watu ambao ni wavivu wa ibada. Kwa sababu ukishamsomea tu tayari ushapata, kumbe hivi nafanya fanya kidogo msamaha naweza nikaupata. Unaona? Kwa lazima wasisomee watu wavivu. Hizi hasa anasomewa mtu ambaye pengine kakata tamaa hivi, yani angalau basi ndo asomewe. Ndio hadithi kama hizi asomewa mtu anaondoka duniani. Anaondoka duniani. Lakini mtu ambaye ana nguvu sasa hivi anasema ngoja nikapiga afu nitakuja fanya tauba. Anaona. Wale hawasomewi. Ndio maana utakuta anasema Anas bin Malik, msimsomee Hajjaji hadithi kama hizi. Msimsomee. Sababu atakufanya mambo makali alafu akitaraji anapata msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kataba ala nafsi rahma, Mwenyezi Mungu ameandika katika nafsi yake arrahma. La yajma'annakum ila yawm alqiyama, ay wallahi la yajma'annakum ila yawm alqiyama, kwamba wallahi Mwenyezi Mungu atakukusanyeni siku ya kiyama, la raiba fiha, ambayo hakuna shaka katika siku hiyo. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, wale ambao wamepata khasiru anfusahum, maana wamepata hasara katika nafsi zao, basi la yu'minun, wao hawatoamini. Walahu ma sakana fil layli wan nahar, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vya kwake vyote. Hapa Mwenyezi Mungu atakutuambia, hapa akatuambia miliki ya mbingu. Sasa Mwenyezi Mungu asema vyote ni vyake. Wala huma sakana fil layli wan nahar, ni vya Mwenyezi Mungu vyote vinavyofunikwa na usiku na mchana, au ni vya Mwenyezi Mungu vyote vile ambavyo vimetulia wakati wa usiku na wakati wa mchana. Wanasema mbona Mwenyezi Mungu kuna vile ambavyo vinavyotembea vilivyokuwa na haraka, mbona Mwenyezi Mungu hajavitaja? Sababu amesema masakana, na kuna vilivyotulia na kuna vingine vinakuwa vina harakati. Wakasema baadhi ya wanachuoni sababu vilivyotulia ni vingi zaidi kuliko vilivyokuwa na harakati, na wengine wanasema hapana, vimenyamazwa kwa sababu imetajwa laili wa nahari, sababu laili wa nahari vinafunika usiku na mchana, basi vinaenea vyote sawa sawa, vilivyotulia au vilivyokuwa vinavyotembea. Walahu ma sakana fil laili wan nahar, na ni vya kwake Mwenyezi Mungu vyote ambavyo vilivyotulia wakati wa usiku na vinavyotembea mchana. Wa huwa as-sami'ul alim. Subhanallah. Katika hii aya, unajua kusoma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia Mwenyezi Mungu vile anavyoimaliza utashangaa Mwenyezi Mungu ambaye vyote ni vyake. Unaweza ukajiuliza swali, je, anavijua? Sababu ni vingi. Je, Mwenyezi Mungu anavisikia? Sababu ni vingi, na huyu asema, huyu asema, na lugha tofauti tofauti. Lakini Mwenyezi Mungu akamalizia na maneno asema hivi, wa huwa as-sami'u al-alim. Mwenyezi Mungu anasikia, anavisikia vyote. Al-alim, na anavijua vyote. Mara nyingi unaweza kuleta ile fikra kwa sababu ni vitu ni vingi sana, basi kuna vingine Mwenyezi Mungu havijui. Mwenyezi Mungu akaondosha shubha hiyo mwisho wa aya. Walahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'u Mwenyezi Mungu ni mwenye kuvisikia vyote. Ndio utakuta kuna haya majina mawili yameingia, sifa za Mwenyezi Mungu mbili zimeingia hizi, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuvisikia pamoja na wingi wake, Mwenyezi Mungu anavisikia. Al-Alim pamoja na wingi wake, Mwenyezi Mungu anavijua. Na katika hii sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba yeye ndio ameumba katika sura Al-An'am, hii sura kuna aya Mwenyezi Mungu anasema wa khalaqa kulla shay, Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu. Bali dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa hu khaliqu kulla shay fa'buduhu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuumba kila kitu, basi muabuduni yeye. Wa huwa ala kulli shay wakil. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha elimu yake ni kusoma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wa indahu mafatihul ghaib, ambayo ni aya ya 59. Huwezi kuamini kila ninaposoma hii aya ya 59 katika sura Al-An'am inanifanya kuona kwamba uondoshe fikra kwamba eti kuna kitu kinatoka katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na khalq na al-ilm, kuumba na kutambua Mwenyezi Mungu ni vitu mara nyingi vinakutana katika Qur'an. Kuumba, ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Vipi asijue wakati yeye ndiye muumba? Alafu al-latif al-khabir, al-latif al-khabir, maana kuumba Mwenyezi Mungu kumechanganyika na elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakukiumba kitu ila baada ya Mwenyezi Mungu alikuwa ameshakijua. Na ndio mnasema wanawachuoni rahimahullah, Mwenyezi Mungu kiumbe yoyote ambaye amemuumba, basi Mwenyezi Mungu amjua mpaka tonge yako ya mwisho utakayokula. Mimi nitakupa mfano. Mtume Mwenyezi Mungu amwambia Ammar. Ammar, Mtume Mwenyezi Mungu anajenga msikiti. Ammar akaonekana kabeba matofali mawili. Wenzake wote wamebeba tofali moja moja. Ambaye wewe Ammar, taktulu qalbi albaghia. Ah, Ammar yule kama Mtume Mwenyezi Mungu kushangaa na kazi ameifanya, ambaye utakuja uliwa na fi albaghia, kikundi ambacho kimetoka katika sawa. Kisha Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia Ammar, mimi nishaambiwa na Mwenyezi Mungu, kinywaji chako cha mwisho kabla hujafa utakunywa maziwa. Hadi Mwenyezi Mungu alikuwa mwanadamu mpaka amjua ile nukta yake ya mwisho. Ammar, wewe kabla hujafa utakunywa maziwa. Na sikiwa anapigana kwenye vita baina Muawiya radhiallahu ta'ala anhu na Ali ibn Abi Talib radhiallahu an sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajma'in, aliletewa maziwa Ammar. Ammar akacheka. Sasa mimi nimesikia Mtume Mwenyezi Mungu akiniambia mimi kinywaji changu cha mwisho nitakunywa maziwa. Na mimi nadhani haya ni maziwa yangu ya mwisho. Lakini siwezi kuonyesha kadari ya Mwenyezi Mungu hadi ndio. Kwa hiyo kuumba kwa Mwenyezi Mungu yaani kumefunikwa elimu. Hakuna kitu kinachotoka katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo mimi sishangai Mwenyezi Mungu alipokuwa anapozungumza wala ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'u, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia vyote. Alafu al-alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Ndio utakuta haya majina haya hizi sifa za Mwenyezi Mungu zimeingia kwenye aya. Kwa nini unaweza kuwa na fikra vitu vyote hivi vyote anavisikia na vyote anavijua. Qawlu subhanahu wa ta'ala wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Mwenyezi Mungu kwake kuna funguo za ghaibu, vitu ambavyo vimejificha. Aya 59 sura Al-An'am. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Mwenyezi Mungu anavijua vilivyomo baharini na vilivyomo nchi kavu. Wa ma tasqutu min waraq, hata tusema jani halianguki illa ya'lamuha, isipokuwa Mwenyezi Mungu anajua vile litaanguka lini, wakati gani, Mwenyezi Mungu anajua. Subhanahu. Kwa Unajua wanasema wanachuoni rahimahullah, leo kwa mwanadamu atakuwa na hofu kwamba Mwenyezi Mungu elimu yake ni pana mno. Elimu ya Mwenyezi Mungu ni pana. Yaani huwezi kwenda sehemu ukaenda ukajificha ukafanya jambo Mwenyezi Mungu asijue. Ndio kuna bwana mmoja alifuatwa na kiambia, Shekhe, mimi bwana nafsi yangu kila nikikataza kufanya maasi nashindwa. Akampinda kupa mambo matano. Kama ukupata mawaidha na haya basi muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo mwingine. Kaambia ukitaka kufanya maasi yajifiche sehemu Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu hatakuona. Elimu ya Mwenyezi Mungu haitofika. Katafute sehemu ambayo utamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sehemu hiyo elimu ya Mwenyezi Mungu haipo. Kaambia Sheikh, hili ni gumu. Nitakwenda wapi mimi? Kaambia sasa umwasi Mwenyezi Mungu. Yaani mwenyewe akutazama hasa hivi. Kaambia Mwenyezi Mungu bwana mzito, hali nipe nyingine. Kaambia basi kama wataka umwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usile riziki yake. Usile riziki ya Mwenyezi Mungu. Tafuta riziki yako, yani ambapo uone hii yeye sema Mwenyezi Mungu ndio alionipa. Sema kwa watu wa sasa hivi bwana, ukimwambia hivi anaona riziki ameipata kwa jasho lake bwana. Ana ukimpa hivyo falsafa hiyo, aona ile kuhangaika hangaika kwake, hajui kuna watu wahangaika wala njaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu, wallahi Mwenyezi Mungu anaweza kukulaza njaa na una chakula. Ukakitia utapika. Ukakitia utapika. Subhanahu. Na huko njaa. Ndio wakati mwingine mtu agomezwa vijiko. Watu wapata tabu, huyo mwagika, huyo afanya mpaka ukimulia Mwenyezi Mungu mtoto. Subhanahu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu elimu yake ni pana mno, pana. Bwana akamhesabia moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine mpaka mwisho akasema, wallahi Sheikh, umenipa maneno mazito ambayo kwamba kila ninapomwasi Mwenyezi Mungu niyakumbuke ya mambo matano, ili ni sababu ya kuweza kuniweka mbali na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqa. Hakuna hata jani linaloanguka illa ya'lamuha, isipokuwa Mwenyezi Mungu analijua. Wala habatin fi dhulumati al-ard, wala hakuna tumba kwenye giza, tena kwenye viza vya usiku katika ardhi, wala ratbin, wala kitu ambacho ni cha maji maji, wala yabisin illa fi kitabin mubin, isipokuwa Mwenyezi Mungu yuko ndani ya kitabu ambacho ni mubin, ambacho ni Lauhul Mahfuz, kila kitu kimeandikwa. Bali wallahi jamani, mpaka mwisho wako wewe umeandikwa. Tunaenda peponi utakuta kwenda motoni. Ndio utakuta mpaka Sufyan Thauri ilikuwa macho yake hayakauki machozi. Asema kinachoniuliza na nalia Mwenyezi Mungu ameniandika nikoje mimi? Ni mwema au ni mwovu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoomba chochote basi mpaka mwanadamu atakwenda kufa wapi? Ndio Mtume Mwenyezi Mungu vita vya Badri kabla watu hawajapigana asema hapa atakufa fulani. Hapa atakufa. Aeleza matukio ya watu bado wana afya zao wanatafuna. Ambia hapa atakufa fulani, hapa atakufa fulani. Asema masahabi, wallahi tulipomaliza vita tukawaangalia hakuna mtu mmoja aliyosogea katika sehemu aliyokuwa na mtume atakufa. Yaani mtu aenda afuata lile eneo. Elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Angalia mwanadamu alipokuwa na anapopoteza elimu. Unajua mara nyingi sana mwanadamu anapopoteza kwamba Mwenyezi Mungu ananiona, umepoteza ucha Mungu sehemu kubwa sana. Mimi nikupe mfano. Ingia kwenye duka uambiwe kuna kamera pale zinakuona. Angalia ulipokuwa na adabu. Naona. Au madereva. Ukipita eneo kwamba ina makamera anaonekana, angalia ulipokuwa na adabu. Sasa kama tuzungumzie katika ile lugha ya kisasa, kamera ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina eneo kwamba haifiki. Kama kweli. Wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Mwenyezi Mungu popote pale walipo Mwenyezi Mungu. Elimu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walahu ma sakana fil layli wan nahar. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye alivyoviumba vilivyofunikwa na usiku na vile vile na mchana, au vile ambavyo vimetulia wakati wa usiku, wan nahar, na vinavyotembea wakati wa mchana vile. Wa huwa samiu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, al-alim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Hiyo viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu anavisikia na vyote Mwenyezi Mungu anavijua. Qul, ziangalie hizi aya chache hizi, kila utakaposoma utakuta Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake qul, qul aghayra Allah, qul aghayra Allah attakhidhu waliya, qul, waambie aghayra Allah, asiyekuwa Allah, attakhidhu waliya, ndio nafanya mimi ndio mlinzi, ndio namfanya mimi ndio mwenye kuabudiwa. Qul aghayra Allah, waambie Muhammad hao washirikina, aghayra Allah, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, attakhidhu waliya, ndio namfanya mimi ndio waliya, kwa maana yake mwenye kunipa nusra na ndio mlinzi wangu, ambaye ni fatiru samawati. Mwenyezi Mungu, mnamwacha Mwenyezi Mungu ambaye ni fatiru samawati wal ardh, aliyeumba mbingu na ardhi. Wa huwa yut'imu wala yut'am, au kwenye qiraa kingine wanasoma wa huwa yut'imu wala yut'am. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu yut'im, ndiye anayemlisha mtu. Wa huwa yut'im, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa yut'im, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumlisha mtu. Wala yut'am, na Mwenyezi Mungu hakuna. Bali qiraa kingine Mwenyezi Mungu katika sema hivi wala yut'am, na Mwenyezi Mungu wala hali. Mwenyezi Mungu hali wala hali. Ndio anasema Ibn Qayyim rahimahullah, wakati mwingine kwenye Qur'ani watu wasoma, lakini Mwenyezi Mungu anasema anajitokeza upate kuwa na hofu. Lakini utakuta mtu apiga tu, mwisho utakuta piga makofi hivi basi. Kuna sehemu Mwenyezi Mungu anajitokeza, yaani ndani ya Qur'ani wallahi kuna baadhi ya sehemu Mwenyezi Mungu anajitokeza mpaka unakuwa na hofu. Na kuna sehemu Mwenyezi Mungu anajitokeza unakuwa na mapenzi mpaka unapata rajaa kwamba na yeye ni katika watu wema, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Na katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amejitokeza hapa, Mwenyezi Mungu amejitokeza subhanahu katika sura ya Haiba. Na hasa Mwenyezi Mungu anajitokeza katika baadhi ya maeneo ya kuonyesha elimu yake kwako wewe na katika viumbe vingine. Wa huwa yut'im, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kulisha, wala yut'am, na Mwenyezi Mungu halishwi. Qul, waambie, inni umirtu an akuna awwala man aslama wala takunanna minal mushrikin. Aya zipo zinafanya jidali na washirikina. Yaani hivi vita Mwenyezi Mungu Subhanahu kama vile ameviingia yeye mwenyewe, akimwambia mtume Mwenyezi Mungu majawabu na maswali. Waambie hivi, wajibu hivi. Kul, waambie inni umirtu an akuna awwala man aslama, waambie mimi nimeambiwa niwe wa mwanzo katika watakaojisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wala takunanna minal mushrikin, na wala usiwe katika washirikina. Wala takunanna minal mushrikin, wala usiwe katika washirikina. Hivyo akiambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mazingira ambayo ameishi katika hali ya shirki, shirki imeenea, kila mmoja ana waungu wake. Na jamani, tukizungumzia masala ya shirki, usije ukasema mimi ni mtu wa tauhidi na mtu wa tauhidi kabla Mwenyezi Mungu hajakupa mitihani. Unaweza pata mitihani mpaka ukayumba yumba. Tauhidi hasa kama wanavyosema wenyewe wanachuoni, mtu asijisifu ni karimu. Karimu ndio ilikuwa imeingia njaa kweli kweli, kuja umuone mtu karimu. Hapa ndio muone karimu. Lakini wakati wa mavuno bwana, tufanye hivi jamaa, chakula kisije kabaki, mpelekeeni. Chakula kisije kabaki.
Pindi hasa kama ni mtu wa tauhidi kweli kweli, ngoja upate misukosuko. Alafu umesimama vizuri hasa. Hapo kweli kwamba ni mtu wa tauhidi. Lakini upate msukosuko aina yote. Mimi hapa tauhidi bwana. Arkanu nguzo za imani hapa zipo bwana. Nguzo za imani sita, sina matatizo. Tumina bil qadari khairihi wa sharri. Kulisema ni jambo dogo, lakini ujaingia katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima kwenye familia yako, watoto wako, uwaone watu wanavyobabaika. Watu wanababaika. Mimi nakumbuka kuna mtoto mmoja tulimkata ilizi. Wakati mimi nilikuwa ni mwalimu, niko sehemu za mlalo, nikamkata ilizi. Basi mama alikuja, yani kama nilikuwa atakufa sasa hivi. Yaani ule uhai wote ni ile ilizi. Amekuja yani hana kitu chochote, kama anataka ile ilizi kwanza, alafu ndio kesi nyingine ifuate baadaye. Sija kafa apate kumwahi. Na mazingira watu wameshazoea jambo kidogo anachokifanya lazima aende akashauri kwanza kwa jini. Sasa Mwenyezi Mungu anapokupa mitihani sasa utajisi kwamba kweli mtu wa tauhidi au la. Pale Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala takunanna min al-mushrikin. Qul, waambie inni akhafu in asaitu rabbi, waambie mimi naogopa in asaitu rabbi, naogopa mimi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Qul inni akhafu in asaitu rabbi, waambie mimi naogopa kama nitamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhaba yawmin adhim, naogopa adhabu ya siku kubwa. Qul inni akhafu in asaitu rabbi, in asaitu rabbi, kama nitamwasi Mwenyezi Mungu mimi na hofu. Naogopa nini? Adhaba yawmin adhim, adhabu ya siku kubwa. Mwanadamu anapita katika vipindi, kuna kipindi Mwenyezi Mungu amjalie moyo wake unakuwa na hofu sana, mpaka akifanya ibada sikia raha. Alafu kuna kipindi kuna imani inakuwa inadhoofika kiasi kwamba basi watekeleza tu, ile ni wajibu ufanye basi. Na sijui, lakini mwanadamu pamoja na yote haya hajiulizi kwa nini, kitu gani kimepunguza imani. Sababu kweli kuna baadhi ya vitu vinapunguza imani kweli kweli, mpaka wakati mwingine kuna baadhi ya aya ulikuwa ukisomewa walia, ukajasikia za somo wala haoni kabisa, afikiria mambo mengine. Na mwanadamu vizuri hasa ilikuwa kwamba kipindi ambacho imani imepanda, kuna baadhi ya maasi madogo aogopa kumwasi Mwenyezi Mungu. Kuna kipindi kinapita ayafanye yale na ziada. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qul inni akhafu in asaitu rabbi, waambie mimi naogopa kama tamwasi Mwenyezi Mungu adhabu yawmin adhim, adhabu ya siku kubwa. Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima, yule ambaye atakayeondoshwa na adhabu hiyo siku hiyo, siku ya Kiyama, faqad rahimahu, Mwenyezi Mungu amemsamehe. Au man yasrif anhu yawma idhin faqad rahima. Nasoma wanachuoni man yusraf au man yasrif, inakuwa fa'il ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man yusraf anhu binari majhul au man yasrif anhu yawma idhin faqad rahima, yule ambaye atakayeondoshwa, atakayewekwa mbali na adhabu hiyo siku hiyo, faqad rahimahu, Mwenyezi Mungu amemsamehe, amemrehemu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika hao Mwenyezi Mungu. Wadhalika alfawzu almubin, na huko ndio kufaulu ambapo kuko wazi kabisa. Wadhalika alfawzu almubin. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Kuna mwanachuoni mmoja anafanya kazi moja nzuri sana kwenye Qur'an. Kila akifasiri sura Anachukua aya zote ambazo zimefanana kwenye Qur'an, alafu anaanza kuzitoa hii ya kule iko hivi, na hata amefanya katika sura al-An'am, katika sura pia amefanya, akachukua baadhi ya aya ambazo zimefanana na baadhi ya aya mbalimbali kwenye Qur'an, kama mfano aya hii na baadhi ya aya ambazo tumezisoma ambazo tumezipita. Akasema kuna mushabaha, alafu anajitahidi kuweza kutoa hikma kule kulikuwa na hikma gani ikaja katika sura hii ikaja hivi, na huku ikaja katika hii sura, katika imekuja katika sura kama hii. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin, Mwenyezi Mungu kama itakuwa yusibuka bidhurrin ay bifaqrin au maradhin, kama Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia umepata madhara sawa sawa ni ya umaskini au maradhi au mitihani aina yoyote, basi fala kashifa lahu illa hu, hakuna ambaye anaweza kuiondosha isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasiwe na fikra eti kuna fulani anaweza akaondosha. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, kama Mwenyezi Mungu atakujalia kwa hikima yake akupe madhara sawa sawa ni ya umaskini, sawa sawa ni ya maradhi, sawa sawa ni mtihani wowote ule, fala kashifa lahu, hakuna mtu ambaye anaweza kauondosha illa hu, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Fa yamsaska bikhairin, na kama Mwenyezi Mungu vile vile atakujalia kwamba akupe kheri yoyote ile, basi fahuwa ala kulli shay'in qadir. Vile vile hakuna wa kuweza kuiondosha, basi fahuwa ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu yeye ndio mwezi. Na hii ndio imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni Mtume Mwenyezi Mungu akimwambia Abdullah ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimati ihfadhillaha yahfadhuk ihfadhillaha tajidhu tijahak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Kwamba kijana nitakufundisha maneno yatakufaa maneno haya. Ukimuomba muombe Mwenyezi Mungu, ukitaka msaada kwa msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu leo kama umma utakusanyika dunia nzima kusanyika, ala an yanfa'uka bishay'in, wa kunufaishe kitu, lan yanfa'uka illa bishay'in kad katabahu Allahu lak, hawataweza kunufaisha ila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia. Wa in ijtama'at ala an yadurruka bishay'in, kama umma utakusanyika wa mwanzo wa mwisho, majina watu kunufaisha, lan yanfa'uka bishay'in, lan yadurruka bishay'in illa kad katabahu Allahu alayk, hawataweza kukudhuru kwa chochote ila Mwenyezi Mungu awe amekiandika. Rufi'atil aqlam, yote mwanadamu linalompata ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio anasema mpaka msiba wa aina yoyote unaokupata, kwanza Mwenyezi Mungu amejalia mwanadamu ana ulinzi wa malaika, tena wanapishana malaika. Ulinzi wa malaika, mwanadamu akitembea ana ulinzi wa hali ya juu. Sasa wanasema hivi, kama mtu mwanadamu ana malaika wa ulinzi, walikuwa na mtu agongwa na nyoka, aliwa na simba, asema naam. Ikitokea kadari ya Mwenyezi Mungu ambayo imeshapangwa, wanaondoka wale. Kadari ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ashapanga kwamba ikupate, wale hawana uwezo nao, wajua hatuiwezi, wale wana ujanja. Lakini jambo tu hivi limejitokeza hivi, hili jambo wao wanapambana nalo. Tena wakati mwingine uweza ukashangaa tu, angalia nyuma, nani kakwambia bwana, alafu ghafla utakwambia, yaani hujui sio umeambiwa na nani. Na mara nyingi mwanadamu ina wenyewe mseme hadas au sio muiteni hisia, umekaa kuta jamaa anakuja mbio na shoka huko, ghafla tu umeona fanya tu kugeuka, nani kakwambia ugeuke? Hujui. Kwa wale mwanadamu yote analompata basi ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu Wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye al-Qahir, ambaye al-Qahir maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kusifika na sifa kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusifika kwamba khada'at lahu ar-raqaba, shingo zote zimedhalilika kwake. Al-Qahir maana yake ni mwenye kuwadhalilisha waja wake wote katika utumwa wake. Na ni kweli mwanadamu kila anapojifanya anaingia kwenye utumwa wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, hata awe kafiri. Kuna utumwa wa thawabu, kuna utumwa ambao hauna malipo. Utumwa sampuli mbili kama anavyosema wanachuoni. Kuna utumwa mutlaq, kila mtu lazima aufanye, Mwenyezi Mungu kafanya, lazima viumbe wote waingie kwenye utumwa huu. Utumwa wa kulala, kila utakapojifanya lazima ulale, kwenda chooni, kula, maradhi, vitu gani Mwenyezi Mungu ameumba ni lazima vipate, na hakuna umri ukienda kuzeeka. Lazima mimi sasa hivi nataka nirudi mimi mtoto. Hata watu wakifanya wakitumia madawa mbalimbali wakifanya, lakini mwisho wa yote kwamba utu uzima hauna dawa, waenda mpaka unakuwa umechoka. Na kama majikrimu yao na vitu gani umefanya, lakini mifupa hasa akili, wa man yu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq. Basi wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimu al-khabir. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-Hakim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye habari zote. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye khada'at lahu raqaba, manake wanadamu wote wamenyenyekea kwake. Wa huwa al-hakimu al-khabir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye hikma, na Mwenyezi Mungu al-khabir ni mwenye habari ya viumbe wake wote katika mambo ambayo wanayoyafanya katika maisha yao. Qul ayu shay'in akbar shahada. Kiangalia mtiririko hizi aya, kila sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume wake qul, na ujumbe ambao unakuja mara nyingi katika aya za Makka sana unakuwa ni kuzungumzia katika masala ya shirki na tauhid, masala ya ushirikina na tauhid, kumfanya mtu awe ni mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Sema tu mimi kuna swali najiuliza sana, na inawezekana hata wewe pia naweza kukutia, lazima swali hili ujiulize. Hii tauhidi ambayo inaamua mtu kwa akisoma tu mtu abadilika ghafla, akishabadilika badilika marafiki, abadilika mavazi, imani yapanda. Tauhidi yenyewe ni ipi hasa? Sababu utaisoma tauhidi, lakini utakuta kila mtu akisoma ndio azidi kudhoofika katika ibada. Tauhidi ile inazungumzwa ni arkanul iman, arkanul islam na rukuni ya ihsan. Hii ndio tauhidi yenyewe sasa. Zibaki zote ni sherehe, zibaki zote ni sherehe, lakini misingi ya saa ya tauhidi ni hizi hapa. Itakavyokuja ni sherehe sasa. Nani ambaye hajui arkani za Uislamu? Nani ambaye hajui arkani iman? Lakini je, kweli zimekubadilisha? Hebu usome tu arkani iman na kubadilika. Kuamini Mwenyezi Mungu na malaika, kuamini mitume, kuamini vitabu, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadar. Some tu ndani kutoka pale, basi imani imepanda kabisa. Tatizo ni walimu wanaosomesha au tatizo ni sisi? Nao cha sala zamani. Ha? Tatizo nini? Mtu anakuja muda mfupi ukachukua misingi ya Uislamu aondoka pale anabadilika. Wewe isoma tauhidi na sherehe zake. Lakini ukiangalia kila siku unafanya kama vile umesilimu jana. Tatizo ni nini?
Swali.
Tatizo ni kule kuamini.
Ule kuamini haujaamini sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema qul ayu shay'in akbar shahada. Qul ayuha rasul li haula'i al-mushrikin, sema wewe mtume kuambia washirikina, ayu shay'in a'zam shahada fi ithbati sidqi fima akhbartukum, ni kitu gani ambacho kina ushahidi mkubwa zaidi katika kuthibitisha ukweli wangu, fima akhbartukum bihi, katika yale ambayo nimekupeni habari kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu anampa jawabu, qulillah, waambie ushahidi bora kabisa kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi ni Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia kwamba ni mtume wake. Qulillah shahidun baini wa bainakum, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni shahidi baina yangu mimi katika yale ambayo nimekuja nayo, wa bainakum, na baina yenu nyinyi. Wa uhiya ilayya hadha alquran, na nimefunuliwa hii Qur'ani, na hii aya inathibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana ilikuwa Makureshi kila jambo analofanya Mtume Mwenyezi Mungu analikataa. Mpaka waliuliza, hebu tuambieni, ni Muhammad kabla hajapewa utume alikuwa mkubali sana. Aliambiwa Abu Jahal, huyu Muhammad kabla hajapewa utume kila jambo analozungumza mlikuwa mnalikubali na mnamsifu sana. Kitu gani kimewafanyeni kwamba baada ya kuwa umri kama huu ndio mkatae? Mumkubali udogo, kafikia umri ujana mnamkataa. Kuna mmoja aliambia Makureishi, tafuteni maneno ya kuyasema kwa Muhammad jamani, sababu hamtoaminiwa na watu. Wala mtaamini. Ukae na mtu kwenye utoto umwamini, umsifu kweli kweli, mpaka amefikia kwenye umri ambao akili imekamilika, useme hapana. Mimi tena wakamsifu na sifa ambazo hazifanani. Wakamsifu kwa sifa ya shairun majnun, shairun majnun, mshairi mwenda wazimu. Na hakuna mshairi mwenda wazimu, labda anaimba al-lailu lailu wa naharu nahar. Kuna mshairi mmoja anaonyesha alikuwa na kitabu wenyewe wasemaji wa shairi, kila mmoja alikuwa akitaka kutoa beti ya kuchekesha alikuwa afanya kumuiga yule bwana. Aliingia sasa, bwana, mimi ni mshairi nimesema kweli. Watu wakatoa beti zao na kusifu za uongo uongo, wakatoa za kwake na akamwambia toa ya kwako, na ile kwa hasema mchungaji mashairi akaja sema hivi, sema al-lailu lailu wan naharu nahar wal baghlu baghlu wal himaru himaru wad diku diku wad dajajatu tadhiku wat tayru tayru wa lahu minqar. Yani beti nyingi sana. Anasema usiku ni usiku na mchana ni mchana. Wal baghlu baghlu wal himaru himaru. Kwa hiyo nini tunazungumza nini? Kwamba hakuna mshairi kwenye kipindi hicho ilikuwa isafika ni mtu mwenye akili sana. Sasa kwa msifu Mtume Mwenyezi Mungu na sifa tofauti, sifa mshairi alafu mwenda wazimu. Na wao kwa mtu akifikia daraja kwamba ni mshairi wanamsifu kwamba ana akili nzuri. Kwa hiyo kumsifu Mtume Mwenyezi Mungu na sifa ambazo ni tanakudhi, ambazo hazifanani. Wakasema Abu Jahal, bwana, sisi na Muhammad tulikuwa tunashindana mpaka tumekuwa kama tuko sawa hivi. Asema yeye ni mtume na ni mtume wa mwisho, hakuna kitu cha kudai, lazima tumkatae. Hakuna kitu kingine. Walimkataa mtume Mwenyezi Mungu hasadan, walimkataa mtume Mwenyezi Mungu kwa sababu hasad. Kwa hiyo aya 19 atakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba qul ayu shay'in akbar shahada, waambie ni kitu gani ambacho ni kikubwa zaidi kwenye ushahidi kwamba ni mtume Mwenyezi Mungu, niambieni. Basi qulillah, ambaye ni shahidi zaidi wa utume wangu ni Mwenyezi Mungu. Qulillahu shahidun baini wa bainakum, waambie Mwenyezi Mungu ni shahidi baina yangu na baina yenu. Wa uhiya ilayya hadha alquran, na mimi nimefunuliwa au nimeletwa wahi katika Qur'ani, liundhirakum bihi wa man balagha, maana ni kuonyeni nyinyi, wa man balagha, na yule ambaye atakifikiwa na huu ujumbe katika watu wengine. Wa innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra, nyinyi mnashuhudia kwamba Pamoja na Mwenyezi Mungu kuna Mungu mwingine, pamoja na Allah kuna Allah mwingine. Qul la ashhad, qul innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. Haya za Maka, subhanallah, ukiziangalia angalia aya moja tu, naambia utaona maajabu katika hizi aya, namna gani Mwenyezi Mungu alivyokariri ni kul kul kul. Hii aya moja tu tumeisoma, kuna kul karibu tatu au zipo kul nne. Qul ayu shay'in akbaru shahada, qul illah shahidun baini wa bainakum. Waambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shahidi baini wa bainakum. Wa uhiya ilayya hadha alquran liundhirakum bihi wa man balagha a innakum la tashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra qul la ashhad. Mimi sishuhudii hivyo. Qul innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikun. Waambie kwamba mimi sishuhudii kwamba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mwenza, ana mwenzake. Qul innama huwa ilahun wahid, waambie kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Wa innani bari'un mimma tushrikun, na mimi niko mbali na yote yale mnayomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu kuna aya ya 20 ambayo wanachuoni wamekhtalifiana, je, aya ni ya Madina au ni ya Makka? Aya ya 20, mimi napenda kila aya ambayo imetaja khilafu, na hii ni aya ya mwanzo ambayo tunakuwa na khilafu katika kuzungumzia katika wameshuka wapi. Na sisi tumesema kwamba akwali za wanachuoni wanasema surati Al-An'am imeshuka Makka yote, lakini kuna aya usulubi wake kama yaonyesha ni aya ya Madina. Hii aya ya 20, qawlu subhanahu wa ta'ala, alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu, wale ambao tumewapa kitabu wanamjua Muhammad kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, wale ambao wamepata hasara katika nafsi zao hawaamini. Aya hii kuna baadhi ya ulama wanasema aya hii ni ya Madina. Kwa nini yazungumzia Mayahudi? Na Maka ilikuwa ni Makuraishi watupu, na aya yazungumzia kuhusu Mayahudi. Wale ambao tumewapa kitabu ni watu gani? Mayahudi. Yaarifunahu, wanamjua Mtume Muhammad, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. Yaani wanavyomjua Mtume Muhammad wanamjua kikweli kweli. Na ndio maana mpaka wanasema baadhi ya wanachuoni rahimahumullah wanasema Mtume Mwenyezi Mungu wakati ule anasafiri anakwenda Sham, alipofika njiani Bahira alipoona ule msafara usimamishe, akasema naomba nyinyi baki niwaandalie chakula. Mtume Mwenyezi Mungu ana miaka 9 au ana miaka 12. Kaandaa chakula, alafu akaita watu waje. Makuraishi wenyewe na ukubwa wao wakaenda wao wakamwacha Mtume Mwenyezi Mungu analishalisha wanyama. Akasema ndio mmekuja nyote? Sema yeye. Sema kuna mmoja hapa sijamuona. Ambie ni kweli kuna kijana wetu tumemwacha anachunga chunga wanyama. Sema na yeye pia aje. Kumbe huyu Bahira kuna vitu alishaviona kwamba katika msafara ule kuna mtume wa mwisho. Haya haja kwa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangu ni mdogo. Sema kuna ishara ya kwanza ambayo aliiona, kuna kivuli ilikuwa kimewafunika ngao wenyewe hawakioni. Alafu kuna sehemu ilikuwa mara nyingi mitume wakija ndio wanapumzika, wakipita kwenda Sham. Walijikuta tu Makuraishi kwa sababu wapita na mtume wa Mwenyezi Mungu na atakuwa mtume yule, maana yake waje kupumzika pale. Naye atambua pale hawapumziki isipokuwa mitume katika misafara yao. Kingine walipofika pale wameweka chakula wanakula, akaanza kuhoji maswali, huyu mtoto ni wa nani? Abu Talib akapita na mtoto wake, mtoto wa ndugu yake Abdullah. Mtoto anasema ni mtoto wangu. Kaka mtu kujisifu mtoto ni wako jambo la kawaida. Mtoto wako huyo. Akasema ni mtoto wako. Asema hapana, mimi mtoto wa kaka yangu huyu. Babake shafariki. Basi inavyosemekana yule Bahira akamuita kando akasema huyu ndiye alinifanya nikakuandalia chakula. Huyu itakuwa mtume. Huyo mtume wa mwisho ambaye ni Muhammad ndio huyu. Na mimi nakwambia arudi naye.
Mayahudi ukishafika huko Shamu watamjua kama nilivyomjua mimi. Akamwelezea matukio mengi sana, ambaye ndio hivyo. Ambia huyu baada baba yake alifariki kabla hajazaliwa kwa yeye. Kila alichomuelezea mwisho basi ndio huyu. Kama nilivyomjua mimi, akiingia Mayahudi ambao wamesoma utamtambua. Kwa nini ndio hivi? Yaarifunahu kama yaarifuna abnao, wanamjua kama wanavyojua watoto wao. Abdullah bin Salam, Mtume Mwenyezi Mungu alipoingia Madina, alikuja akamtazama, akatoa shahada. Alipomtazama ndio kwa anamtambua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakupata tabu kabisa wale Mayahudi kujua sifa za Mtume Muhammad mbele, bali kwa wakimjua mpaka maumbile. Kwa wale Mwenyezi Mungu anasema alladhina atainahum alkitaba, wale ambao tumewapa kitabu ambao ni Mayahudi, yaarifunahu, wanamjua kama yaarifuna abnahum, kama wanavyojua. Hebu niambie, mtu amjua Mtume Muhammad kama anavyojua mtoto wake, alafu vipi asimwamini? Lakini subhanallah, kitu kikubwa ambacho kilifanya kwamba wasimwamini Mtume wa Mwenyezi Mungu ni masala ya hasad. Hasad. Mzee Abdul Muttalib katika misafara yake kabla akatoa amlea Abdul Muttalib amlea Mtume Mwenyezi Mungu, bado ni mdogo. Mtume ana miaka 6, bado ni mdogo. Alikwenda katika misafara, alisafiri hiyo kama anavyosema ulama wa tarikh. Amefika sehemu, baadhi ya watawala wanapenda kusoma soma sana. Sema mimi nimesoma soma, nyi wageni mwatoka wapi? Aliwakirimu, mwatoka wapi? Sema ni sisi tunatokea ardhi ya Makka. Sema katika vitabu vilivyopita tunasoma historia ya mtume wa mwisho atatoka kwenye ardhi ya Makka, na zile ishara ambazo tumezisoma sisi kwenye vitabu vyetu, huyo mtoto ashazaliwa. Muttalib asikiliza, mzee Abdul Muttalib babu yake mtume Mwenyezi Mungu Abdul Muttalib, na ilikuwa ni sababu kubwa sana aliporudi kuweza kumwangalia vizuri huyu mtoto. Kabla ya kuzaliwa babake akakufa. Kabla hajazaliwa, manake hata muona babake, zikatajwa sifa, alafu basi kwa ni mazungumzo ya kupita akakatisha. Mzee Abdul Muttalib, naweza kusema radhiallahu anhu au la? Sema ya kuhusu mzee Abdul Muttalib radhiallahu anhu. Ha? La, Abdul Muttalib sio Abu Talib. Mzee Abdul Muttalib, sio kachanganya baina ya Abu Talib na Abdul Muttalib. Imam Ibn Kathir rahimahullah alipokuja ametaja watu watano ambao walikuwa wanaonyesha kwamba wamekaa kwenye misimamo mizuri sana kabla ya mtume kupewa utume. Akataja watu watano kwenye Bidaya wa Nihaya. Mmoja wapo akamtaja mzee Abdul Muttalib. Hata kifo chake kabla hajakufa, aambia watoto wake wa kike, lieni kabla sijafa ili niwasikie mtasema nini. Kama ni sawa, manake ni sawa, kama ni basi mimi ni wakatazi. Lieni kwanza kabla sijafa nijue mtasema nini. Basi la basi sisi Mzee Abdul Muttalib akamwambia yule mfalme, leo kama ningekuwa mimi nipo kwa mtu mwingine yeyote, ningemwambia kwamba alizidishia haya mazungumzo, kwa sababu huyo kijana hizo sifa unazozitaja kama kijana huyo ni nani? Akamwambia hebu nisifie yuko vipi? Akaanza kumwambia, asema basi huyo ndio mtume wa mwisho, Mtume Muhammad. Ukifika muangalie sana. Abdul Muttalib akufika hakumlea muda mrefu, alipojisi hali mbaya tu akamhusia mtoto wake Abu Talib. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipozungumzia kuhusu Mayahudi, alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu, wanamjua kama ya'rifuna abna'ahum, kama wanavyojua watoto wao. Siku walipoingia Madina walimtambua ndio huyo. Naam. Tena wakarudi wanachuki. Hata yule ambaye alikuwa amemnunua Salman al-Farisi yuko juu ya mtende, amekuja akasema na kuangalia huko, Salman al-Farisi angusha tende. Alipokuja aongea na mwenzake nini, Salman al-Farisi akashuka nini, akampiga makofi. Sababu tayari ashaona yule ambaye ni mtume.
Wa mwisho ashaingia Madina, naye ni katika Waarabu. Mpiga Salman al-Farisi makofi, akapanda juu tena Salman al-Farisi kwenda wakati ni mtumwa Salman al-Farisi radhiallahu anhu. Yaarifunahu kama yaarifuna abna'ahum, wanamjua kama wanavyojua watoto wao. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun, wale ambao wamepata hasara katika nafsi zao basi wao hawaamini. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Hii aya kuna mmoja katika baadhi ya wanachuoni rahimahullah, katika kazi yake kubwa kuitafsiri, huwa mara nyingi anachukua baadhi ya aya ambazo zimefanana, alafu tafute tofauti ndogo ndogo na kuweza kusherehesha. Hii aya tunaisoma, ukiangalia katika surati Yunus kuna aya inafanana na hii kabisa, na mpaka kuna tofauti ndogo ambayo ipo katika hizi aya, alafu akaziweka kuweka tofauti. Kwa nini hapa imekuja hivi, au kuna hikima gani imekuja hivi, na sehemu nyingine imekuja katika usulubu mwingine. Angalia katika sura Yunus ni aya 17, faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu almujrimun. Huku Mwenyezi Mungu anasema hivi, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Kwa tofauti ngapi hapo? Tofauti ya kwanza, hii imesema waman adlam, hii imesema faman adlam. Kiziangalia aya zimekuja uslubi mmoja tu, isipokuwa zimepishana sana kwenye sehemu ya mwisho, innahu la yuflihu adh-dhalimun, innahu la yuflihu al-mujrimun, innahu la yuflihu al-mujrimun. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inawezekana hizi aya tukaja tukazitaja vizuri katika darasa ya kesho. Mimi napenda sana aya zikishakuwa zimefanana na hii kuweza kuzitolea. Huku innahu la yuflihu adh-dhalimun, huku la yuflihu al-mujrimun. Na je, adh-dhalimuna ndio mujrimun au mujrimuna ndio dhalimun au wana tofauti? Sababu ukiziangalia jambo lilifanya ni moja, wote wamekataa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamepewa sifa tofauti. Nani dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye amesema uongo kwa Mwenyezi Mungu au amezikataa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Innahu la yuflihu adh-dhalimun, na huku la yuflihu al-mujrimun. Tukio lilifanya ni moja, amepewa sifa tofauti. Tukio lilifanya ni moja, amepewa sifa tofauti. Ima tukubali kwamba ni sifa moja hizo au ni sifa ambazo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuja kutaja katika darasa yetu ya kesho, ikiwa katika umri wetu bado upo. Waman adlam mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun, hakika hawafaulu ambao ni madhalim. Na moja katika kupinga aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kusema uongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni kukataa ya utume, risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi walikataa kabisa, wakasema sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Siku moja Mtume Mwenyezi Mungu akipita katika mji wa Madina, Mayahudi wakaanza kumwambia mwiteni, akasema msimuite, mwiteni, msimuite. Mwisho wa yote wakamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuambie chakula cha kwanza watu watakachokula peponi, chakula cha kwanza. Je, nikikujibuni maswali yenu mtaamini? Wakasema ndio. Wakaanza kumhoji maswali Mtume Mwenyezi Mungu, maswali matatu, na haya hayajibu isipokuwa mtume. Hakuna mwenye kuyajua maswali haya isipokuwa mtume. Na wao walikuwa kwenye vitabu vyao walikuwa na wanatambua haya. Hebu katika Waarabu mambo haya hawezi kuyajua, na akiyajibu itakuwa ni mtume. Na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akaweza kuwajibu. Utakuwa na karamu watu wakiingia peponi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandalia waja wake wema. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Tujalie mtu katika hao na Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu Rabbul Alamin. Itakuwa ni kalamu ya nini?
Zamani.
Ha?
Zamani.
Kalamu ya nini? Sasa ile semaje? Tuishirie tutaona Mwenyezi Mungu atujalie inshallah kesho katika aya 21, 22, ambayo kwamba hii aya pamoja na wanachuoni kwamba wamekhtalifiana, je, imeshuka Makka au imeshuka Madina? Sasa tumezungumzia kuhusu Mayahudi na kumtambua mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini wallahu aalam wanasema kwamba aya zote tutakazosoma katika hii sura ni katika aya ambazo zimeshuka Makka, hakuna aya Madina hata moja. Hata ikiwa mbona imezungumzia Mayahudi, basi imezungumzia Mayahudi musbaka, yani imetangulia tu kuwataja Mayahudi, lakini aya ni katika aya za Makka. Tuishirie katika darasa yetu kwamba kwenye aya ya 23 ambayo tutakuja kuitaja Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Na aya hii iliulizwa Ibn Abdullah ibn Abbas, watu watakufanya madhambi mbalimbali watasamehewa, watasamehewa. Mtu kila dhambi ambalo amelifanya kuta Mwenyezi Mungu amsamehe. Washirikina watakwenda kwa Mwenyezi Mungu wanaapa sema, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, Mwenyezi Mungu wallahi hatujafanya shiriki na sisi, ili waingie kwenye msamaha. Na hii dalili kwamba Mwenyezi Mungu humsamehe mwanadamu makosa mbalimbali hata makubwa yawe vipi, lakini ikijaingia kwenye shiriki mtu amekufa bila tauba, dhambi ile haina msamaha. Na ndio maana wakiingia pale watu wanahesabiwa, yule kafanya madhambi fulani kasamehewa, yule madhambi kasamehewa, mwisho wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu na hapa, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi Mwenyezi Mungu hatukuwa washirikina na sisi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aanze kuwajibu kama tutakavyoona inshallah. Tuishirie hapa, tufungue mlango wa maswali. Wajazakumullahu khair.